Namba moja.
Ndani kule, zingatia ndani. Jana vipi?
Msemaji mkuu.
Dashboard hapo.
Sasa inajulikana jamani Range.
Mpaka sauti zionekane, zisikike.
Ni vigumu kuamini kwa hiki kinachotokea sasa, lakini sisi nasi mara baada ya kupata taarifa hii tulishtuka kidogo, lakini imetulazimu kukubaliana na ukweli mara baada ya kuona pictures na video mbalimbali ambazo mara baada ya kupenyezewa hii habari tukaziona baadaye. Ni wazi kwamba wengi nadhani tusingetarajia kumuona Sarah akirejea Tanzania hivi karibuni mara baada ya kuvunjika kwa mahusiano yake kati ya yeye na Harmonize, lakini fikra zetu zimekuwa tofauti kabisa. Sarah bado ana mapenzi na Tanzania, na mapenzi ya Sarah kwa Tanzania hayajaanza leo, ni tangu akiwa na mahusiano na Harmonize, lakini nadhani yameamua kurudi tena mara baada ya kupata huyu mwingine ambaye amehisiwa kwamba yeye ndo atamrudisha Sarah Bongo. Mapema kabisa picha zimeanza kusambaa katika mitandao ikimwonyesha tajiri mkubwa Tanzania, kijana huyu a young billionaire Fred Vunjabei kuwa sambamba jirani na karibu sana na Sarah TZ. Wengi tunafahamu kwamba Sarah alikuwa ni mpenzi wa Harmonize, alikuwa kwenye mahusiano na Harmonize, kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine kiliwafanya kufikia hatua ya mke na mume kabisa, kwa sababu they were living together na walikuwa wanaishi pamoja. Mambo mengi yakajitokeza hapo, lakini mwisho wa siku tukaja kujua ama kufahamu kwamba hawako pamoja tena. Kwa lugha nyepesi, wameachana. Sasa mara baada ya kuachana kwa Sarah TZ pamoja na Harmonize, mambo mengi yalijitokeza hapo kati. Harmonize akaenda kwa Kajala na mambo mengine kama hayo. Sasa jana ulikuwa ni usiku wa kutoa tuzo za Consumer Awards, Consumer Choice Awards Africa, ambazo huwa ni tuzo kubwa tu barani Afrika zinazotolewa kwa kulingana ama kwa kuzingatia vigezo vya mteja kukupigia kula wewe kama ni kampuni, mtu binafsi, brand ambassador au brand yoyote ile ambayo itawekwa katika kinyang'anyiro cha kuwania tuzo hiyo. Sasa Fred Vunjabei ni miongoni mwa vijana walioibuka kidedea jana kwa kupata tuzo hiyo ambayo imemfanya kuwa miongoni mwa washindi wa tuzo hiyo kubwa duniani. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram aliposti picture ambayo ni video ambayo inamuonyesha yeye akiwa na marafiki zake na hizo tuzo ndani ya gari, alafu akaandika aliandika "we won", yani akimaanisha kwamba tumeshinda, na ameonyesha hiyo tuzo pia akiwa ndani ya gari yake ya kifahari akiandika tumeshinda, huku pia akizungumza na simu. Sasa wakati anaendelea kuzungumza na simu, kuna mmoja aliyekuwa amekaa naye pembeni akamsisitiza, ongea kwa sauti bwana, isikike. Sasa pale chini Sarah akaandika hongera ya Kiswahili kabisa, akaandika hongera afu akaweka alama za fire, na Fred Vunjabei akaja akamtag Sarah na kuandika free nigga, afu akaweka ki-emoji cha mtu ambaye ni blinded love, yani ni ki-emoji kinachoonyesha upendo, mtu aliyekufa amezama kwa penzi la mtu husika. Sasa hii imefanya watu wengi kuconnect dots kwamba huenda kukawa na mahusiano baina ya Sarah TZ pamoja na Fred Vunjabei, na hii inakuja muda mchache tu mara baada ya Hamisa kudhihirisha ama kuweka wazi kabisa kwamba yuko katika mahusiano ya kimapenzi na msanii kutoka Marekani Rick Ross, the Big Boss, kwamba yeye ndiye ambaye amechukua nafasi ya wale waliokuwa wakimiliki Hamisa Mobetto kwa wakati huo. Na alipoulizwa kuhusu Vunjabei anasema Vunjabei hajawahi kumthibitisha Hamisa Mobetto popote kama wanadate naye, hivyo yeye pia anamuona kama mjomba fulani hivi. Na Whozu akapost video ambayo inamuonyesha akiimba na Vunjabei, akasema mimi mwenyewe unanichanganya, sometimes nakuona kama bosi, sometimes nakuona kama mjomba. Na pale chini pia Fred Vunjabei akaja akacomment mjomba Wa taifa. So ilikuwa ni jokes kwa namna hiyo, lakini leo pia imeibuka baadhi ya watu wakiunganisha picha na kusema kwamba Sarah TZ anaweza akarudishwa Bongo na tajiri Fred Vunjabei, kwa sababu anasema hapa litakuwa ni penzi la watu wote wenye mkwanja, wenye pesa ndefu, kwa sababu tunajua Sarah TZ naye mpunga upo wa kutosha, Fred Vunjabei naye ni wale wale. Lakini vipi, unahisi panaweza pakawa na ukweli wowote juu ya hili? Dondosha comment yako hapo. Unahisi je, Sarah akirudi TZ anaweza akawa ame move on na kumwacha Harmonize kabisa? Maana ni miongoni mwa wanawake ambao walimpenda sana Harmonize na kuwa na wivu sana juu yake. Maoni yako ndiyo yenye majibu sahihi, si ya kwangu, ndugu mpenzi mtazamaji. Nami niseme nishie hapa kwa ufupi sana. Wewe dondosha comment yako utuambie nini unahisi kinaendelea baina ya watu hawa wawili. Lakini mpaka muda na wakati mwingine unapokutana hapa hapa, usisahau kushare na ndugu jamaa na rafiki, lakini pia kulike video zetu na kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kwa kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe, kisha kugusa alama ya kengele ili uturn on notification na kuwa miongoni mwa watu wa kwanza kabisa kupata video zetu punde tu zinapowekwa hewani. Hatua TV with you everywhere.